Njoo useme tu Ihefu wamekula ile ile, kichapo akikuwa chao, wameshobokea dundo, dundo lilikuwa la makolo.
Yaani kwanza mna raha mpaka mjiwezi. Maki vipi?
Bwana, mimi niseme kwanza, kuna kitu sehemu, kuna sehemu kumenikuna kweli. Kumenifurahisha.
Kitu gani?
Mchango.
Yaani mchango.
Leo ni
Kwanza mmechanga bei gani kwanza? Nataka nijue Maki na Kigelegele mmetoa shilingi ngapi mpaka sasa hivi?
Mimi nimetoa mimi huyu katoa 350, mimi nimetoa milioni 7.
mchango wa kwanza nilitoa 350.
Sasa 350 rafiki yangu huko utafika lini?
Katika milioni 7 nikatoa shilingi 500. Katika milioni 7 nimetoa 500 kwa ndio jiulize hesabu yako, piga
Kwa hiyo baki shilingi ngapi sasa hivi? Tupige hesabu. Jamani, unajua hesabu tusaidiane hapo.
Milioni 7. Milioni
Maki katoa 500. Kigelegele ametoa shilingi ngapi?
mimi wala mimi nimetoa pale 350, sasa hivi nataka niongezee tena.
Kwa hiyo hawa wawili wote kwa ujumla wametoa 850. Kwenye milioni ngapi zile?
Nataka tutoe milioni 7.
milioni 7. Jijulumishe itakuwa kiasi gani?
Niliongeza na 100.
Uliongeza
Ukaongeza na 100.
Wewe uliongeza shilingi ngapi?
Niliongeza 100 kwenye hiyo milioni.
Uliongeza 100. Kwa hiyo 1000 kasoro 50.
Sasa tunaongeza 300 hii jamani, tunaomba ifike.
Mnasambaza upendo?
Ana huyu.
Leteni nashika mimi.
Ngoja kuna nyingine hapa.
Tunaomba ifike. Haya ongeza.
Lete nikusanye. Kumbe mlikuwa mjatoa ndo mnatoa sasa hivi. Ah, kwa hiyo hii nyingine.
Tumemkabidhi Daudi Yanga shilingi 350, huyu akaongeza shilingi 100.
Hela yangu mimi, wewe hela yangu mimi kachukua nani?
Niliongeza.
Ah, lete ile Maki lete.
Ni 500.
Hii 400 lete 500.
Hii hapo sawa.
Jamani 900 hii.
Mo sema
Hii ni 900 nimekabidhiwa hii.
Mo sasa kwa mchango mo. Mo mchango unakuja.
Wa uwanja.
udugu kusaidiana, ila na wao nao kelele, tuna hela pepe pepe. Sasa mimi kutusumbua tu.
Tunauacha Bunju.
Ila sema ndio hivyo kusaidiana, sijui na mimi kesho yangu wapelekee tu, nataka nichukue hela yangu.
Tunauacha Bunju.
Sasa sikilizeni Kigelegele Maki ni mzee hapo.
Ngoja. Baba.
Bwana wapinzani wanasemaje? Leo wamekuja hapa kuwaangalieni kwenye kombe la shirikisho la Azam kwamba nyinyi mmewaonea Ihefu wadogo. Umeelewa? Wanasema kwamba nyinyi yani kama ingekuwa sio wao mngekula nyingi sana. Mnasemaje?
Tunasemaje?
Ngoja.
Kiberiti cha chuma cha shaba kimeingia, kiberiti cha
Cha moto kimeingia. Cha chuma cha shaba kimeingia.
kimeingia, kibiriti cha
Cha chuma cha shaba kimeingia.
ukuti ukuti wa mnazi, ukuti ukuti wa mnazi, ukuti ukuti wa mnazi, ukuti wa mnazi.
Ya nazi. Wanazi. Wanazi. Bwana, mimi nisemee bwana, unajua ngoja.
Wananchi simama imara, timu yetu ipo imara, kwenye gemu bado tong'ara, mixa manara towanyoa vipara.
Bwana, kama hao ngoja.
Yeah.
Kama hao walisema Ihefu wadogo na wale jana wakubwa.
Si ndio wao wanasema?
Nilikuwa nimesahau ujue.
Kama hao sisi wanasema Ihefu wadogo.
Hao leo.
Sawa, walikuwa kwenye ligi kuu Tanzania bara msimu uliopita. Sawa. Wao wenyewe walisema na JKT Tanzania walikuwa msimu uliopita kwamba ligi kuu Tanzania bara.
Ya.
Leo hii tukacheza na Ihefu ambayo ilikuwa kwenye msimu wa ligi kuu Tanzania bara. Sawa. Kwa nini usema watoto? Unajua mimi niwaambie ukweli.
Wivu donge, donge.
Hiyo yote siku zote hata anapokuja pale nyumbani kwangu anasema ngoja mkako mzuri.
Donge baba. Wivu sina.
Na tulimuona bwana.
Basi basi hapo hatusemi pacha.
Tango shosti uko vizuri. Sasa wewe sema kwamba wewe uko vizuri. Usijisifu kusema sijui kacheza na mtu ambaye sijui kiwango chake kidogo hamna. Tatizo kwamba je, unapoenda kucheza na timu, je, una forward ambao zenye uchu kama Dar es Salaam Young Africans?
Yes.
Sisi kiukweli kwanza tuna forward zenye uchu. Unakutana na mtu kama Heritier Makambo ambao Makambo alikaa muda mwingi sana alikuwa na uchu ya magoli. Kwa leo akashinda, tunasema counter attack au nini?
Hat-trick.
Hatitiriki.
Hat-trick.
Counter attack bwana.
Benango shinzalamu sinipande kichwani.
Mara tatu.
Atititati.
Bwana bwana bwana.
Atitiliti aliti atitiliki.
Mchango wa Babla nani anakusanya?
Sawa.
Hatitiriki.
Jamani,
Bwana ndio mwingine.
Eka hapa.
kule tunaendelea kutoa mchango wa Babla. Sasa hii 500 hii 900 500 tunywe maji.
Hii ni 900.
Hii Babla jamani, Babla atachukua 1500 wakati pale ujenzi unaendelea, naye atapata kidogo kunywa Coca-Cola, nini, Fanta, atajifurahisha furahisha unajua. Kwa hiyo sisi, mimi jamani nasemaje, mume katoa mchango wa Babla kujenga mume.
Mume huyo.
Kwa hiyo Babla mwenyewe atajua ni tena.
Mke leo yuko wapi?
Mke yuko home kidogo anajisikia vibaya na malaria. Umeona hali ya hiyo, nikamwambia kaa nyumbani. Alafu jana wamepata kibao kimoja kile cha pressure. Sisi tumepiga 4. Sangezimia hapa.
Wewe na kumtambia leo.
Nishaanza kutamba hadi hivi sasa. Ndio maana nimetoa hiyo. Hivyo sijui nikimpigia simu ananiambia nitoe shilingi ngapi nikupe ukampe Babla. Ila nadhani ukija siku nyingine jamani, ukija siku nyingine tuchange.
Hebu mpigie simu kwanza.
Ukija siku nyingine changa hata
Anampigia simu mke ambaye ni mtani, ni shabiki wa Simba. Yeye mume ni shabiki wa Yanga, mke ni shabiki wa Simba. Anampigia simu hapa kwa sababu anasema jana waliponea chupuchupu, maneno yake hayo. Sasa leo anampiga, mpigie bwana tumsikie anasemaje.
Naweka, ngoja nimpigie wife.
Wife bwana na wewe. Haya.
Wife so wife.
Tusikie. Yeye anatoa shilingi ngapi?
Basi tutamuuliza wife anatoa shilingi ngapi? Mai Simba inatupa joto sana sasa hivi kuichangia. Halo wife. Hapa upo live hapa unaongea na nani?
Mpenja TV.
Mpenja TV nimekupigia live hapa. Kwa hiyo atakuuliza maswali yeye alafu utamjibu.
Mumeo bwana akatoa shilingi 1500 katika ule mchango wa uwanja wa Simba Sports Club, sawa eh? Akasema sasa kwa sababu wewe ni shabiki wa Simba, tukuulize utachangia shilingi ngapi na mimi ndo nazishika hizo hela. Mumeo akatoa 1500 nayo hapa mkononi.
Mimi nitatoa 2000.
Unatoa 2000? Yaani wewe mwenye uwanja wenu unatoa 2000? Umeiangusha sana timu.
Asante sana.
Kwa hiyo mke wangu utatoa 2000.
Au akutolee kabisa hapa? Akutolee?
Kama nani tolee?
Mtolee bwana.
Jamani mimi mtolee mke wangu hapa.
Haya mtolee.
Shilingi 2000.
Anamtolea 2000.
Mtolee 2000. Sasa hapa change.
Sema mnatupa kazi siku nyingine
Change itakuwepo. Itakuwepo.
Wife. Wife.
Shemela.
Shemela. Mbona nasikia sauti
Umepiga nyingine hiyo?
Wewe kata simu wewe.
Haya. Yaani haya mchango unaendelea. Jamani Kigele, turudini sasa katika mada yetu.
Kakutolea Nimekutolea mchango wako.
bwana.
Sawa.
Ipo hapa. Usijali. Ah, jamani mnakwenda kukutana na Pira Gwaride. Au vipi? Tanzania Prison huko. Mnasemaje?
Mimi niseme kwamba Pira Gwaride ni sio, yani Pira Gwaride ni pira la kawaida kwa sababu unajua kwenye mpira kwanza hakuna ugomvi. Sawa? Mpira hauna uadui. Sawa, mpira hauna visa visa vya kupigana kufanyeje. Mpira ni starehe. Cheza mpira uonekane. Kama yeye ataingia na mpira wake gwaride, sika zetu kugusa mdogo mdogo kija na pa, sisi tunakuweka mdogo mdogo pa, pasi inapiga kwa pa, kama Barcelona pa kule. Kwa hiyo akija na attention kubwa kwamba kusema kwamba anakula na pira gwaride, sika zetu kugusa moja moja kama unavyoona kama Barcelona Spain.
Uwanja wa Simba unajengwa
sasa.
Sisi kazi yetu ni kugusa moja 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 ili mpaka tuingie kwenye goli kwa tuwafunge sisi na goli tano. Kwa Tano nafunga.
tano hizo. Hawa.
Sasa huku si nne. Huku nne.
Na pia hapo
sinaongeza kule moja.
Hat-trick wale. Wana Jeremia kule.
Nani?
Jeremia.
Jeremia kasi nani na ule?
Yaani yeye ndo kaeka nani rekodi hapa kwenye nini kufunga hat-trick kwa ligi kuu toka imeanza.
Jeremia wewe unajua nani? Una Mayele kule.
Ndio sasa hao si ndo wanaongoza kufunga hat-trick.
Sawa, wewe una Jeremia, mimi na Fiston Mayele. Na Feitoto.
Hiyo unawaambiaje sasa?
Na Tibazonkiza na Aucho Alidi na Bangala.
Hebu ongea sauti ya chini ujue.
Na Alidi Aucho na Bangala.
Hapo sawa.
Na Morocco Jesus. Sana Fiston Mayele.
Kwa hiyo nataka kuambia kwamba hat-trick mnaenda kuipatia kwao.
Atiki sasa hizo sio atiki.
Ya ligi kuu sasa hiyo. Ambao kwao huko ndo wanaongoza, unajua nao Jeremia.
Basi atafikia Mayele atapiga tatu.
Sasa tatizo vipi rafiki yangu, si ndio hiyo hiyo?
Sema atiki kwamba kwa tunaenda kumpiga, yani goli za kule ataenda kuzitumia Mayele. Kwamba tatu kule atiki, alafu zingine zitakazofuata kwamba Faisal kuna nani wengine watazimalizia, jumla zitakuwa tano.
Mnaanza kuprint lini, kwa maana mnaanza safari lini ya kuelekea Sumbawanga?
Mimi niseme kwamba Mwenyezi Mungu anapoweka uhai bwana, sisi bwana mipembe ya ng'ombe.
Kwa maana gani?
Mipembe ya ng'ombe inamaanisha kwamba wewe unatupona sisi kwamba sehemu wote tumevaa basi elementi na mivilemba kwa mbele, basi usiulize tu. Wewe kama una gari yako Hapa simamisha.
simamisha.
Sisi tutapanda tu.
Jamani msimamishe Kigegele pamoja na Mark Yanga hapa wamesema kwamba wao wataelekea Sumbawanga lakini hawajajua wanaianza safari lini. Kwa hiyo ukiwaona tu popote simamisha afu waambie bwana hii inaelekea huko, panda twende, usiulize hiyo.
Tuambie tu Mtoto mdogo yake minepioyo.
Mnalipa.
Mtoto mdogo yake minepioyo. Ile michezo anayoicheza Ihefu
Yanga tushaimaliza, hawezi kucheza na sisi yoyo.
Wata na Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.
Karibu sana hapa Merere Sportswear, furaha ya wanamichezo inapopatikana hapa. Tutakuuzia kila kifaa cha kimichezo ambacho unakihitaji, jezi ya timu yoyote ile ambayo unahisi unaipenda, unaishabikia, lakini hata kama unahitaji kutoa zawadi ya jezi kwa mtu yoyote, karibu tukuhudumia hapa Merere Sportswear. Instagram tunapatikana kwa jina la Merere_Sportswear. Tuna huduma nyingi sana, mipira ya kisasa kabisa tunakuuzia kwa bei nafuu kabisa, bei ambayo anayeweza Mtanzania yoyote ule. Karibu sana, tuna huduma nyingine nyingi sana, tuna print jezi bwana, popote pale unahitaji, basi Merere Sportswear tunahakikisha tunakuwekea katika namna ambayo wewe unataka kwa bei nafuu kabisa. Socks za mpira wa miguu, socks unazotaka wewe za michezo. Tufuate Instagram, andika Merere_Sportswear, kwa sababu sisi tupo kwa ajili ya kung'arisha muonekano wako wa kimichezo. Karibu Merere Sportswear hapa Kariakoo, mtaa wa Mafia, mkabala na jengo la TTCL. Ukifika tu mtaa wa Mafia, kwenye mataa ya mtaa wa Mafia, uliza Merere Sportswear ni wapi, utapaona. Karibu bwana. Inaitwa Lwatan Abdulaziz, mpaka wakati mwingine.